Nakuja kuonesha uwazi na kuondoa uongo ambao uliingia masikioni mwa watu wengi ambao ilitangazwa na mtangazaji wa Yambalietu, na inaonekana kwamba anazungumza maneno asiyoyajua, na hiyo inaweza leta kasheshe hata kuchonganisha serikali yetu ya Kongo pamoja na serikali ya Burundi. Kwa hiyo tumsikilize kwanza ndugu Weyambalietu. Baada ya hapo, mimi binafsi nitawajulisha ukweli wa mambo yaliyopitika. Tufuate kwa makini.
Hao askari walikuwa wanatoka position moja kuelekea position nyingine, walikuwa askari wengi, lakini wakati wapo kwenye hicho kijiji, FARDC kwa sababu inajua na hiyo yote rotation, FARDC wenyewe ndo wakafanya plan pamoja na Twirwaneho tupige hilo jeshi la Burundi, kwa maana huku wanakokwenda watakwenda kuhatarisha position za Twirwaneho, watakwenda kushambulia position za Twirwaneho. Mimi ninasema wazi, siogopi M23, siogopi FARDC, siogopi Mzalendo, siogopi Tshisekedi wala yeyote, namwogopa Mungu. Kwa hiyo FARDC kwa kushirikiana na Twirwaneho, FARDC ndio akatoa code kwa Twirwaneho. Hivi wamepumzika sehemu fulani panaitwa Walima, Wamlima, wapigwe. Kwa hiyo wakadondosha makombora takriban matatu manne ndani ya hicho kijiji kidogo cha Kwamlima. Askari wengi wa Burundi wamekufa na wengi wamejeruhiwa na mpaka raia wengi wamekufa. Sasa sijui nao Tshisekedi atasema kule hao watu walioumia, haya Twirwaneho mwatibishe, mwapeleke hospitali, hao watu waliokufa mrudi, kwa maana mpaka ng'ombe leo ndio zinadaiwa. Nafikiri tutakuja hapo kwenye ng'ombe. Hicho ndicho kitokea. Niendelee kusema hivi, tabia ambayo FARDC inafanya, tabia ambayo Tshisekedi anamfanyia Burundi ni kitu ambacho hakitasahaulika kwako. Sambamba na hili la jeshi la Burundi kuanza kupigwa na FARDC kwenye milima na position zingine, ndivyo ambavyo pia wazalendo wanapigwa na FARDC kwenye milima na position zingine, lakini FARDC wakijificha ndani ya Twirwaneho. Lakini Twirwaneho hawana nguvu yoyote ya kwenda kufanya mashambulizi kwenye position za wazalendo wala za Warundi, kwa maana hawana renfort mo plateau ambayo itatoka Goma, itatoka wapi, Bukavu, itatoka wapi. Renfort yao yote ni FARDC yenyewe. Hapo nimemaliza. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, maana yake maisha ya Yakutumba iko en danger. Si kwamba Twirwaneho ndo watamuua Yakutumba ama Twirwaneho ndo wanamtafuta Yakutumba. Maisha ya Makanaki iko en danger, akina Sheka Adui wote hawa wote wanaonekana kupigana huku, maisha yao yako en danger. FARDC imepewa mission ya kumkamata Yakutumba, ya kumkamata Makanaki na wengine wazalendo vichwa, lakini hawa wawili kwanza. Wakishindwa kuwakamata hawa, watafute mazingira ambayo itawezekana, ama hawa watu wakufe, na wakifa hawa ionekane wameuawa na bombardement Twirwaneho. Lakini FARDC hivi ndio iko na FARDC inatembea hatua kwa hatua na Twirwaneho Yakutumba kufe. Hii nimeongea hadharani, na wale ambao wanasemaga hiyo unakuwa unaongea habari zao watu wafanye hiki ulete, kama utasema.
Tunashukuru sana wandugu wasikilizaji, baada ya kusikia ndugu amezungumza, ni hawa wanatumika upande wa waasi. Waasi wanakuwa na watangazaji wengi wa habari ambao wanakuwa na kazi nyingi wanaotumika. Kazi ya kwanza ni kuonesha kwamba Rais Felix Tshisekedi hafanyi kitu, yaani madhaifu tu ni hiyo wanaonesha. Na ya pili ni kuchonganisha kati ya serikali na wazalendo, sababu walianza mbinu zote wagawe wazalendo, wazalendo kwa wazalendo, wasikuwe na umoja, pawe vikundi vingi, kwa sababu kwa kugawa watu hapo ni kupunguza nguvu zao. Na walianzia Uvira wakagawa, pakawa hata wazalendo wa Uvira na wazalendo wa Fizi. Hiyo yote walioifanya ni kwa sababu ya kuleta udhaifu, na ni pesa nyingi sana hawa watu wanaopewa, na waandishi wa habari ni wengi sana ambao tunajua na majina na sehemu walizo. Huyo ndugu anaishi ni Amerika, naye ni mtumishi wa Mungu, Anaishi huko Amerika, naweza ni mchungaji, lakini maneno anayoyasema ni kama vile haiko Mkristo, sababu Biblia inasema tusishuhudie uongo. Hiyo ni amri ya Mungu, tusishuhudie uongo. Na wakati anaposhuhudia uongo anaweza kosa mbingu sababu ya hiyo. Kwa hiyo tunawajulisha kwamba ndugu iko mukazi, yani iko mukampuni ya kutenga kwanza, kuleta kuchonganisha, ni ile kitu anayekaa achonganishe serikali na jeshi la Burundi, achonganishe wazalendo na FARDC, achonganishe wazalendo kwa wazalendo. Ni hiyo kazi anakaa na anapokea pesa, angalau hawezi itika machoni pa watu. Yeye anakaa Amerika, mimi kwa sasa niko mtarafa la Fizi hapa na pale. Nawaza anayezungumza na mnayemsikia sauti ni Amisi Mwanuke Biosa Amasa. Picha za Point Zero munazionaka za kwa mlima, hawezi fika Point Zero kama haufike kwa mlima, labda upitie njia ya Lusenda. Mimi naweza kuwapatia taswira ya ile eneo zote ambapo kuko vita, na mimi binafsi huwa nafika. Mlionaka picha zangu, niko Minembwe. Basi wandugu wasikilizaji, napenda mjue kwamba Iyambalietu ni media au ni mtandao ambao uko mumbinu za hawa waasi. Wacha niwaeleze kweli, huyo ni mchungaji na mimi ni mchungaji, ni Mkristo na mimi ni Mkristo. Nataka nimwambie ndugu yangu mtumishi wa Mungu, Biblia inasema tusiseme uongo na tusishuhudie uongo. Yaani kushuhudia uongo ni kusema maneno ambayo haikukuwa vile na wewe unaihakikisha, na unasema hauogope Tshisekedi, hauogope mtu, unaogopa Mungu. Mungu wa wapi ambao unaogopa na wakati huko nasema uongo, unashuhudia uongo? Hakika tunakuwa na wasaliti mujeshi letu la FARDC, hiyo siweze bisha, na mimi sijawahi kushuhudia uongo, mnielewe vizuri. Mujeshi letu la serikali kunakuwa wasaliti wengi, sababu leo prizo ya Ndolo inajaa na wanajeshi ambao ni wasaliti. Kwa hiyo hatuwezi kukataa, lakini si wa FARDC wote ambao leo wanaweza itwa ni wasaliti. Hapana, kuna viongozi wasaliti na kuna viongozi wasiokuwa wasaliti. Wasaliti ni wanani? Kila kiongozi aliyetumika na RCD Goma, hawa ni kama vile walichanjiwa damu ya na Wanyarwanda, alafu huwa ni vigumu kwao kukataa ile mipango ya Wanyarwanda. Hiyo ni ya kwanza ambayo naweza kuwashuhudia. Na ya pili, viongozi wanaoleta oda kwa ajili ya masokoi, yani ndege za vita, na watu wengi hawajue, huwa wanasema kwa nini jeshi letu lina sokoi, lina vitu lakini hawapigi. Leo nitawazungumzia uwazi. Ndugu zangu, napenda niueleze leo ukweli, sababu watu wengi wanahukumu, wanalaumu. Kwa nini tuna mandege za vita, tuna masokoi, tuna madrone na biko binaonekana kwamba ndege zetu hazipite, hazipige vita. Kwa nini? Ya kwanza, hawa Wanyarwanda walishavua mavazi ya kijeshi na kuvalia mavazi ya raia. Wakati unaposhambulia raia, kwao watasema ni genocide. Ndege inapokuwa inapiga ni wanajeshi. Baada ya kuona wao wanakuwa wadhaifu kwa vita, wanaanza valia mavazi ya kiraia. Ni wachache sana wanavaa mavazi ya kijeshi, na wale wanaovaa mavazi ya kijeshi hawako wanakuwa vitani, wako wanazurura na kuzagaa kwenye vijiji kama vile Awela. Nielewe kitu ninasema. Na wakati ndege inataka shambulia, Itashambulia wakati kunakuwa vikosi vya majeshi kwa majeshi wako wanapigana. Lakini munapotazama vita vilivyo leo, si vita tena vya ndege kama Sukhoi. Kwa sababu gani? Kwa sababu raia alishajichangana pamoja na hawa waasi. Kwa hiyo wakisema wabombarde Minembwe, Sukhoi bombarde Minembwe, ujue ya kwamba itajulikana wazi kwamba Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine anaenda kumaliza hawa Watusi wa Nyarwanda kutoka Rwanda waliokimbia Kongo na wakakaa huko, na kwa sasa Felix anatafuta kuwamaliza. Ni madiskuru yenyewe wao wako wanasema usiku na mchana. Alafu kwa ile udhaifu inaleta ndege zetu kutokupiga na drone za hawa wa FARDC wanakuwa na ndani mambo fulani fulani ambao hatuwezi kuitoboa yote wazi, lakini mjue ya kwamba niliwaambia hivi, Amuri William Yakutumba Mon General, jemadari mkuu mbeba maono Simba, pamoja na wazalendo wako na komandema ya vita vyao. Kwa hiyo drone ambazo zinaweza kuwa zinamaliza hivi vita vinaweza shambulia hawa Watusi Wanyarwanda M23 na vikundi vingine vya wahasi ni drone ya wazalendo. Ikiwa wazalendo wanakuwa na drone zao, wako na komandema zao, ni kama vile mimi Amisi Mwanuke Byosa Amasa ninapowaeleza na waeleza ni kweli, sababu drone ya mzalendo inaweza kuwa iko Ubwari na inaruka na inagonga adui, na FARDC anasikia huko wanagonga. Wacha niwapatie historia kidogo. FARDC ilikimbia Bukavu, ikakimbia Uvira. Wengi walianza tembea na miguu wakafika mpaka Kalemie, miguu ilishavimba. Lakini wazalendo wakasema hapana. Wazalendo wakasema sisi tutapigana, hatutaruhusu adui kuingia. Hapo ninapoongea, ninaongea maneno ya ndani kwa macho yangu binafsi nilihudhuria. Wazalendo walisimama baada ya kukua, kusalitiwa, kukataliwa na wami wa vijiji fulani fulani vya sekta ya Tanganyika, na hata kulikuwa sehemu baadhi ya wazalendo wengine walikuwa waisha kubali pasiwe vita musekta ya Tanganyika, waruhusu adui apite. Wazalendo walikataa. Angalau wazalendo wengine walikuwa washakuwa Baraka, wengine walikuwa washakuwa Mboko, ili upande wote wa nani wa Swima kuendelea Mboko ilikuwa ishakuwa tayari, ishakuwa mikononi mwa adui. Yenye ilikuwa inazuia ni Lweba, na Lweba tayari walikuwa waishakuwa muwasiwasi, sababu ingeonekana wazalendo kwa wazalendo wapigana, sababu Toronto alikuwa ashasema mimi sitakubali. Toronto alikuwa nyuma ya Mon General Mbeba Maono Amuri William Yakutumba, jemadari mkuu Simba. Tulisimama pale tukapigana muda wa siku tatu. FARDC wako Baraka, wako wanatafuta namna gani watapanda maboti kupanda mamitumbu na wengine wakimbie. Walipoona sie tuna resiste Makobola kwa siku tatu, mtoto wa mzalendo iko anapigana na adui. Kisha siku tatu njo FARDC wakaja wale waibu. Kila mtu anayenisikia mimi Amisi Mwanuke na waeleza majeshi nao pigana huko ni Wakongomani, ni kundi mbili. Kundi ya kwanza ni wazalendo, kundi ya pili ni waibu. Hawa wengine wote wanaokuja kweli ni wanajeshi wa Kongo, lakini ndani mwao kunakuwa usaliti wa viongozi na wengi wanakimbia. Ndugu msikilizaji, anayezungumza na wewe ni mzalendo tena wa kufro, sio huyo ndugu ambaye baada ya kushiba mayai na viazi na kula kuku na kwenda kazini, badala anarudi anakaa mahali pa baridi akistarehe, anaangalia television, na ndipo sasa anachukua studio yake anaanza kupeleka mahabari na anasema ni habari mbichi. Hizo ni habari za kuoza, habari za kuoza, sababu habari mbichi inaonekana.
Ndugu msikilizaji, na kama anasema ni habari mbichi, tuikubali kwamba ni mbichi, na vitu vibichi haviliwe. Hawezi kula nyama mbichi. Kila mtoto ambaye amejua kitu kibichi hawakikule. Ni nyama ina damu, haikuliwe mbichi. Kwa hiyo msiwe haraka kukubali maneno ya Iyamba Lyettu kwa hizo habari wanaozagaa, wanatafuta kuchonganisha serikali letu na serikali ya Burundi, kuchonganisha wazalendo na FARDC, waanze ogopesha ya kutumbikwa nafatiwa. Wangemshika Yakutumba ni zamani yote FARDC ingependa kumshika ingemshika, sababu wanafanya mashauri kila mara. Kitu gani kitawazuia wasishikwe? Hiyo ni kuogopesha raia. Iyamba Lyettu, ole kwenu ikiwa muko katika hali ya kuogopesha raia, munapenda raia wakimbie waende, sababu waachie Wanyarwanda udongo. Na tunasema cette fois-ci taole osena, taole osena, hakuna mwenye ataenda kambini. Angalia mulio nyinyi Iyamba Lyettu na mamedia zingine na wajournaliste wengine wa tarafa la Fizi, muone jinsi mliogopeshaka watu. Leo watu wako wanateseka mukambi ya Burundi, hapana mzaa, wanaanza tafuta warudi. Isingalikuwa mimi Amisi Mwanuke Radio Television ndio kukurudisha watu Fizi yote wangekimbia, lakini tuliwaambia hapana, tulieni, msikimbie, muko washahidi peke yenu. Na hili Iyamba Lyettu pamoja na wa journaliste wengine, mamedia zingine za mtandao, muwachunguze sana. Mkiona adui anapiga, wanakuwa wa kwanza kutangaza na kasi kubwa sana. Hawa ni watu wa maadui. Kwa nini sisi tunaposhambulia tunapiga huwa hawasemi zaidi? Biblia inasema tutawatambua kwa matendo yao. Na mimi naweza ongeza, si kwamba naongeza ndani ya Biblia, lakini ninaongeza kwa commentaire. Vile vile tutawatambua kwa masemi. Ni watu wanatumika na adui. Tunajua sisi, tunajua wa journalist ambao wanatumika na adui, tunajua. Hapa Baraka ni zaidi. Kuna wengine ambao alitangaza, anaandika na Twitter haraka, anasema Mikenge wanakamata Mikenge su control ya Wanyarwanda. Mlionaka alikuwa wa kwanza kutangaza, mimi nikakanusha, nikasema ni bongo. Kweli bagepare balikimbiaka, lakini Mikenge haikukuwaka tombe. Mbo sasa leo iko wapi? Munapokuwa munasikia habari za wale watu, ni kwa sababu wengine wakufe na presha, wengine wagonjwe. Ni mpango wa giza wa shetani ambaye anatumika na adui. Muwe munasubiri kama hamujasikia Amisi Mwanuke kusema, musihakikishe kitu. Basi wandugu wasikilizaji wa Radio Ngyoku, maneno ya Mbativi anasema ule mtumishi wa Mungu pastor anadanganya. Kweli Wanyarwanda baada ya kushambuliwa na kuchukua eneo nyingi za Minembwe na vijiji vyote kando kando ya Minembwe, wako wanashindwa kupiga vita vya mtuto. Sasa wanatafuta kuanza kubombarde mbali, kusipane maramfor, na sisi tujaribu kurudia. Sisi tulisema hatutarudi. Vita vya drone haviwezi rudisha sisi ambao tuko tayari mubulongo ya Minembwe, haviwezi kuturudisha. Na kama wako na nguvu tupigane kwa mtuto, na kama masasi inaisha tupigane mangumi. Mubembe hata acha Minembwe ikamatiwe na Munyarwanda. Bongo, afadhali Mubembe wa mwisho akufe au Munyarwanda wa mwisho akufe, sababu tuliishi na wao bila shida. Isingalikuwa chachu ya siasa mbaya ya Kagame kuja kuwaambia, tungekuwa na amani, sababu walisomea manyumba zetu, tulikuwa kanisa moja, tulikuwa tukiishi pamoja. Lakini leo wanatafuta kukamata udongo kwa kinguvu. Basi tujitahidi, wa ndugu wasikilizaji, tuwe nyuma ya Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine Beto, rais wa Kongo. Hatuja kuwa na rais wa Kongo mwingine isipokuwa yeye. Na mjue ya kwamba Joseph Kabila hatarudi tena kuwa rais wa Kongo baada ya kuhukumiwa ile zote makesi ambao walimuhukumu.
Museni hawatamkubali tena. Na Kongo inasema hivi, katiba ya Kongo inasema kila mtu anayetaka kupindua madaraka kwa nguvu iliyochaguliwa kwa uchaguzi uliopita halali, simameni mumupinge. Na ndio maana sisi tuko nyuma ya katiba kupinga. Wa ndugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, mujue ya kwamba hawa waasi walinunua media nyingi sana na wanalipa watu wao pesa nyingi ili wapate kufanya gere ya media, na mmojawapo Yamba TV kupitia ndugu ambaye yuko Ulaya huko Amerika anafanya hizo wanaita gere ya media, kuogopesha, kuleta pressure, kukimbiza watu, kuchonganisha. Tunasema ni uongo mtupu. Kweli drone ilipiga, lakini sio Felix Tshisekedi. Tuwe nyuma ya rais wetu, tuwe nyuma ya jeshi letu la FARDC, tuwe nyuma ya wazalendo. Ni hiyo itatutuma sisi tumalize vita. Ujumbe huu pelekea mwingine tafadhali. Asante.